Toka chuo cha polisi Ufundi ambapo timu ya Pamba Jiji Football Club inafanya mazoezi yake kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Bwana Spoga, tumefika hapa mazoezini kuweza kujua maendeleo ya timu ya Pamba Jiji, namna gani ambavyo wanajiandaa kuelekea katika mchezo huo. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekuja kuzungumza na kocha mkuu wa Pamba Jiji Francis Baraza, moja kati ya makocha ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na timu tofauti tofauti. Alikuwepo Kenya na Kakamega Homeboyz, timu ambayo ilienda mpaka unbeaten 14, kama nitakuwa sijakosea, bila kufungwa. Hatimaye Pamba wakasema haiwezekani, inabidi tumlete huku. Na sasa katika mchezo wa kwanza wakipata sare ugenini dhidi ya Namungo Football Club. Kocha, kwema?
Naam. Kwema kwema.
Mambo vipi?
Mambo fiti, nashukuru.
Nimefurahi bwana kukuona.
Asante asante. Mimi mwenyewe pia nafurahi kukuona.
Ndio, raundi hii uko na Pamba Jiji.
Naam.
Tuambie bwana, furaha yako baada ya kujiunga na Pamba Jiji, maanake ulikuwa na Kakamega Homeboyz, timu ambayo umefanya vizuri sana kule Kenya, lakini Pamba Jiji wameweza kukuchukua msimu huu. Tuambie namna ambavyo umejisikia baada ya kujiunga na Pamba Jiji, lakini ni timu ya namna gani unadhani inaweza kutoa ushindani wa hali ya juu, kwa sababu ligi kila siku inapanda ubora?
Mwanzo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu maana kuweza kusema kuwa nimepata mwaliko tena again kurudi Tanzania na timu ya Homeboyz, I mean timu ya Pamba Jiji. Kitu ningesema kuwa ni nimekuja na najaribu sana kuangalia kuona kuwa tunafanya mambo yanakuwa sawa. Jambo ambalo nitajaribu kusema sana ni vijana. Vijana wenyewe muda mwingi mimi huchukua muda mwingi sana kuongea na vijana. Najua ukipata timing ukiwa na vijana inakupa njia rahisi na kujua makosa yako wapi, wapi kunaendelea vizuri. So mimi nitasema kuwa so far so good. So far tu nimejiunga hapa na Pamba. Nimejaribu kuangalia wana kikosi kizuri ambapo nimejaribu kufanya usajili moja mbili tatu hapa kuweza kuangalia kuwa tunakuwa na timu bora. So mimi kwa upande wangu kile nitasema kuwa mechi moja so far tumecheza ambayo ni ya ligi kuu. Tulikuwa wageni wa Namungo. Mechi ilikuwa tough na nafikiri kila mtu aliona vijana walijitahidi uwezo wao. Nafikiri mimi nitawapa plus, maana ukijaribu kuangalia mechi ilikuwa tough sana. Alafu mipira mingi wenzangu walijaribu sana kutafuta mbinu zile za kuangusha mipira pale. So vijana wangu waliweza kumiliki, naweza sema kuwa walikaa na kipindi kirefu mpaka dakika 96 ndio tuna concede goal hiyo ya wanafunga wale Namungo. But kwa vijana wangu nitasema ni plus, na nitarudia kusema kuwa kama wataweza cheza hivi tena, mimi sina uoga wote wa kucheza na timu yote hapa nchini.
Ndio.
Ndio.
Ukiangalia hapa moja kati ya trendi hapa kwenye ligi yetu, moja ya makocha wenye falsafa au wenye waumini wa kutumia vijana ni wewe Francis Baraza. Timu zote umeenda umeibua baadhi ya vijana ambao wamekuja kufanya vizuri, wengine kucheza nje ya nchi, wengine mpaka kucheza labda hizi timu kubwa za Simba na Yanga. Kwa timu ya Pamba, maanake ukiangalia sasa hivi trend, timu nyingi zina vijana, vile vizazi vya wale wa Kongo vinaanza kupungua. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwenye timu hii ambayo inaonekana una vijana wengi?
Kwanza ni jambo jema. Mimi kwa upande wangu umesema hapo, cause mimi I believe nafikiri sio hapa peke yake. Kaangalia vipaji vijana wadogo Kenya, nimejaribu kuwatoa from school, wamekuja wamecheza ligi kuu mwaka wa kwanza na wengi wamecheza, naweza sema wengine wako Europe sasa hizi. So mimi kwanza najivunia nikiona vijana, maanake vijana wanakuwa na njia rahisi, wanataka kujifunza kitu. So always nikiwa na vijana na mix up wale senior kidogo ambao wanataka kucheza. Unaona? Senior kuna wale ambapo watasupport wale vijana na watajijua kuwa baada ya kumaliza huyu kijana atakuja kuchukua. So mimi hujivunia sana nikiwa na vijana wengi. So far ukiangalia kama timu yetu ya Pamba kuna vijana wengi. So mimi nafikiri philosophy yangu ni kuweza kuwa na vijana wale ambapo wako ready, na naweza sema kuwa ukiangalia timu yetu ya Pamba sasa hizi ukiangalia kuna vijana wengi ambapo naweza sema kuwa wakipata maybe mafunzo mazuri kutoka kwa benchi langu ama sisi wenyewe tukishirikiana, Tuweze kupata mafunzo mazuri kwa vijana tuwapatie, bila shaka atakuwa na timu nzuri. Na key point naweza sema kuwa vijana wote wamejitolea kuwa wanataka kucheza, na nafurahia kuwa na wawili watatu ambapo wamepita kwa mikono yangu wakiwa Kenya. Tuna Wakenya ambao ni mmoja, wawili wako hapa. Naweza sema kuwa itanipa njia rahisi, nafikiri unanijua, unajua Baraza nataka kitu gani, Baraza nataka kitu fulani. So mimi najivunia sana nikiwa na vijana kama hawa, na nafurahia sana kuwa mwalimu wa timu kama ya Pamba Jiji. Ndio.
Mwalimu Francis Baraza, tarehe 24 unaenda kucheza na Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Nataka nijue maandalizi yako kiufundi kuelekea katika huo mchezo. Young Africans tumewatazama kwenye michezo mingi sana bila shaka tangu kule pre-season na Rayon Sports umeona wakicheza na Bandari ya Kenya, juzi umeona wakicheza kule na Wiliete Benguela ya Angola na Simba pia kwenye mchezo wa dabi umebahatika kuona. Ukiwaangalia kiufundi Young Africans hasa katika eneo la mbele wana watu wenye spidi sana na wana push na wana press kuanzia juu. Kiufundi nataka nifahamu kutoka kwako umejiandaaje, lakini umejiandaaje pia kuwazuia kule mbele, maanake ndio wanaonekana kuwa hatari zaidi.
Swali zuri. Mimi kile nitasema, mimi kama kocha, kama mwalimu, tunacheza timu nzuri. Naweza sema one of the best team in this continent. Ukijaribu kuangalia Yanga ni timu moja, timu bora. Sasa hivi ukiangalia kwa ligi yetu ya Tanzania, naweza sema timu bora na timu yenye vipaji. Ukijaribu kuangalia sehemu zote wako vizuri. Wana benchi nzuri, wana wachezaji ambao wa akiba, wale wakikaa pale wa akiba watageuza mechi wakiingia. So mimi nafikiri nakwenda kwa hiyo mechi kama underdog. Najua watu wengi sana wanajua hii Pamba inakuja kupeana zawadi. Kile ambacho nitasema ni mzuri sana, maana kocha wao ni mgeni na nimejaribu kuangalia.
Maana Romain Folz.
Yes, ni kocha mgeni pia, anajaribu kuingiza vitu vyake katika timu. Naona na mimi wakati huo ndo najaribu pia mimi kuangalia sehemu gani nitaweza, maanake kitu
Kwa hiyo kuwa na kocha mgeni ni advantage kwako kama kocha ambaye mzoefu, maanake wewe ligi ya Tanzania unaifahamu.
No. Ukijaribu kuangalia kocha anajaribu kuingiza kitu fulani. Wachezaji ni wale wale. Maanake Yanga Afrika hata bila coach wala wachezaji watajipanga na watacheza. Na mchezo mzuri. So kocha atajaribu maybe aweke wachezaji wake wacheze vile yeye anataka. Jambo jema. Na mimi kwa upande wangu naangalia, nimemwangalia mechi mbili tatu akiwa anacheza, mimi najaribu kufuata mfumo, sifuati mchezaji. Ukijaribu kuangalia mchezaji, ukienda na mchezaji utapotea. Maanake mfumo mwalimu akiutaka mfumo wake huo huu hauwezi badilika. So utabadilika maybe tukimkaba ama tukimzuia sehemu zake zote tuzizibe. Mimi kitu nitasema ni timu nzuri nacheza nayo. Na vijana wangu naweza sema mechi ya kwanza na Namungo imenipa picture. Manake approach ya Yanga ni tofauti na approach ya Namungo. Naona style play yao ni ngumu, Namungo ni tofauti kabisa na style play ya Yanga Africa. So mimi kwa upande wangu najaribu kuangalia niweze kuona nitawaziba sehemu gani. Umesema hapo awali kuwa Yanga ni timu ambapo mbele hapo ni vigumu kuwaziba. Hujaugusia mimi. So mimi nakwenda pale kwa uwanja kama mimi mnyonge. Lakini tungoje siku ya tarehe 24 wewe mwenyewe utaona. Maanake mimi najua mbinu gani. Kuna wachezaji ambapo najua pale tukiwafanya hivi najua tutapata matokeo. Tukifanya hivi najua sisi kitu ambacho nimejaribu kuambia wachezaji wangu tupunguze makosa.
Wewe unaamini unaweza kupata matokeo mbele ya Young Africans?
Why not? Why not? Ni football. Ni mchezo kama mchezo mingine. Naona? Mchezo mzuri mimi najua na imani na watoto wangu. Na ingelikuwa najua siendi kupata matokeo, kwa nini tungekuja hapa? Hatungekuja. Preparation so far so good. Kijaribu kuambia kuwa ni ile tunasema kuwa na majeruhi wawili lakini hawanizuii kitu. Naona hawanizuii kitu. Mimi wachezaji wangu wako ready na nafikiri siku ya tarehe 24 wewe mwenyewe utaona kitu tofauti. Maanake na believe na naamini vijana wangu kitu watapeana katika hizo 90 minutes.
Umesema wewe utadili zaidi na mfumo. Kwa namna ambavyo umeangalia hii mechi, mwalimu anaingia na mfumo huo mmoja au anabadilika? Kwa sababu anaweza akabadilika kutokana na namna ambavyo approach ya game. Umesema utakaba mfumo. Auoni pia kama wale wachezaji labda wanaopenda kutumia individual wenyewe, kuna wachezaji wa timu kubwa wanatumia uwezo mkubwa, kama mwalimu anaweza kuleta madhara, maanake wana wachezaji wenye quality kama wakina Mohamed Doumbia.
As I said, yeah. Nimesema hapo kuwa ni timu nzuri. Ni timu ambapo nimekuambia kuwa ni timu bila hata wakikosa mwalimu watafanya kitu. So ni timu ambapo mimi najaribu kuangalia mwanzo wana kocha pale. Tumpe respect kocha wao.
Wana kocha ambapo kocha wao yuko pale atajaribu kuweka mikakato mambo yake yawe sawa, mambo yake yawe sawa. So mambo kiwa sawa ni vile ataka wachezaji wake wacheze kwa nidhamu na wacheze kulingana na vile anahitaji wacheze. Unaona? So itanipa kazi rahisi ama itanipa kazi ngumu, itategemea na wachezaji wangu nao. Kile watakifanya kwa uwanja wa mazoezi leo na kesho itanipa njia rahisi nao kuona timu yangu iko vipi. Lakini nimekwambia hapo kuwa siwezi kusema kuwa ningekuwa najua naenda kupoteza singelikuja. Unaona? So nakuja kupambana.
Benjamin Mkapa ni uwanja bora na ni uwanja mkubwa sana. Mara nyingi timu hizi tunasema labda average class zinakocheza na hizi timu kama Yanga na Simba huwa zinakuwa zina struggle sana kwenye ule uwanja kutokana na mbinu za walimu, muda mwingi wanakaa nyuma ya mpira kwa maana ya kudefense. Kwa hiyo kwenye uwanja kama ule mkubwa imeonekana kuwapa shida mara nyingi kwa uzoefu ambao mimi naufuatilia. Yes. Wewe umejiandaa kocha, una ule mkubwa, unacheza na wachezaji wenye tunasema wana ile match fitness kubwa kwa sababu wao wamecheza mechi nyingi zaidi yenu.
Kitu nitasema na nitagusia sana ni fitness level ya wachezaji wangu. Na mechi ya kwanza baada ya kutoka Kenya, friendly match tumecheza kule na Shabana, imetupatia picture yetu namna gani. Unaona? So mechi ya Namungo juzi tumecheza, wachezaji wangu naweza sema fitness level saizi so far so good. Ukijaribu kuangalia wamesukuma, tumeconcede dakika ya 96, inakuonesha kuwa level ya fitness ya wachezaji wangu iko vizuri. Ukiniambia Mkapa, ukiniambia Yanga wana wachezaji wengi wageni. Wanajaribu kujaribu kuwaingiza pia kwa mifumo ile. Ndio nimekuambia mwalimu mgeni, wachezaji kuna wale ambao washamridhisha kocha, kuna wale hawajamridhisha kocha. So mimi kitu nitasema kuwa siku ya tarehe 24, nasikia ni Jumatano, sio? Wewe njoo uone, maanake mimi siwezi toa siri yangu saizi. Ni ile kuja uone mpira mzuri, unasikia? Kuja uone mpira mzuri. Na wewe mwenyewe 90 minutes toka pale utaangalia, utasema kweli Baraza kitu aliongea ni kweli. Unaona? So mimi najiamini na watoto wangu. Unasikia? Kuna majeruhi wachezaji wangu wawili watatu ambapo unaweza sema walipata injury knock kubwa. Naona mechi ya Namungo ambapo nitawakosa. Lakini sina uoga maanake nina kikosi kikubwa. Wachezaji wale ambao wamekuja, ambao wamebaki pale, ambao wanangoja kama reserve, wataingia na watafanya maajabu. Na for the first time maybe utaona kijana wa...
Watafanya maajabu, kumbe kuna maajabu yanaweza kutokea.
Yes, ni football, ni karata. Nasikia lolote linaweza tokea.
Lolote linaweza kutokea.
Wewe already ushaniweka kuwa mimi nakwenda kupoteza, unaona? Sasa hiyo already ushanionyesha kuwa mimi
Sijaonyesha kama unaenda kupoteza kwa sababu Yanga kidogo nimebahatika kuwaona kwenye mechi nyingi na mechi zote tangu za kirafiki wanazocheza Indo, wanazocheza wazi wameshinda, hawajapoteza. Hata mbele ambayo yule mtu tulimzania anaweza kumzuia kwa maana Simba amepoteza. Kwa hiyo ndio maana anapata hofu sasa nikitazama kwenye jicho langu la rohoni.
Ndio nakwambia mimi kwa upande wangu vijana wangu wako ready. Tuko set na tuko ready. Unaona? Leo nakwambia leo siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu. No, tumefika hapa nakwambia tunasukuma bado. Kuna vitu viwili vitatu ambapo bado navisukuma. Wananijua hao wenyewe. Nimecheza Mkapa sio mara ya kwanza. Nasikia nimecheza na Yanga, nimecheza na Simba. Nasikia na nimecheza nao Azam pale, kucheza nao kwa uwanja wa Azam. Jaribu ulete picha kwa hizo timu nimekuwa nazo, ukicheza na Yanga ama Simba, wanaona kuna kitu. Unaona? So kwa hii timu yangu mimi nasema kuna kitu ambao unakitengeza bado. Mechi ya pili Yanga itakuwa mechi nzuri. Wewe kuja ushuhudie wewe mwenyewe uone mchezo mzuri. Maanake mi I believe vijana wangu wanavyofanya hivi kwa mazoezi. Kama unaweza beba kile unakifanya kwa mazoezi, ukilete kwa ile mechi siku ya Jumatano, sina uoga rafiki.
Nimesikia pia kijana wako anakuita Pep Guardiola.
Ni misemo na kutokana na mazoezi ambao unawapata. Unajua ni kijana mgeni anatoka nchi ya Ghana, anaona kitu napeana, anaona yani anatingishaga kichwa kila mara nikifanyisha mazoezi, anaona kuwa kuna kitu mwalimu anatupatia. So they are happy. Na wakiwa na furaha watoto, mimi kwa upande wangu nitakuwa na furaha zaidi. Naona wakiwa na furaha hawa mashabiki wetu mahali walipo watakuwa na furaha. Naona so wakiwa na furaha, mimi kwenda 90 minutes mara mingi wewe Dede, sio tumekuja kunioji na tumecheza nazo Yanga Simba, nasikia tumecheza nazo. So wewe mwenyewe jipime, angalia huyu kocha ni wa aina gani. So mimi nakuja kupigana, officiating hivi vizuri, ile tuongea tu officiating hivi vizuri tu, lakini twende Iye, wawe yani wachezeshe tu mpira.
Marefa hapo.
Sio makosa ya kibinadamu.
Yako ya kibinadamu, makosa yako ya kibinadamu, lakini waje pale wachezeshe tu mpira. Wataona wao wenyewe. Naona nikiwa nimelemewa, mimi huinuaga mikono nasema hapa wameniwahi kwa mbinu zao na hivi na hivi, nakubali mimi ni one coach ambapo nikifungwa nakubali. Nasikia? Na nikifunga ama nikishinda huo mchezo pia ukubali, eh? Wewe pia ukubali. Manake mimi vijana wangu unawaona wanavyofanya. Tuko set, tuko ready. Unaona? Tuko set. Ungeliona kama vijana wangu nakwambia ile ingenitatiza ni fitness level yao. Lakini tumecheza na Mungu, tuna concede dakika ya 96 na kuonesha level iko vizuri. So ni muunganiko tu, maana wachezaji wengi pia wageni hapa. So kuunganisha huyu na huyu. Same thing Young Africa. Wana wachezaji wageni pia bado hawajashika. Though wanashinda lakini bado hawajashika. Tunajua danger. Mimi siangaliagi mchezaji, mimi naangalia mfumo wa mwalimu. Manake mwalimu kila amekibeba amekiweka hapa ndio anaenda kukifanyia wachezaji wake kwenda kifanya. Wachezaji wangu wanakwenda uwanjani, mwalimu yule kama ananijua angalie mfumo wangu, aanze kuenda kwa zile wewe usema kuwa Homeboys, aanze kufuatilia Homeboys. Unaona? Afuatilie Homeboys, afuatilie Kenya Police. Kenya Police wakati nikichukua iko nafasi ya pili kutoka chini. Homeboys same thing, nimetoa kwa nafasi ya pili kutoka chini, nimeileta pale paka nafasi ya tatu. Timu zote mbili nafasi ya tatu. Nimetoa mfungaji bora katika ile timu. So kitu unaniambia nimecheza mechi mingi kubwa. Sio nitakuwa naogopa mechi moja hii. Unaona? Hii ni twende vijana wangu wakiwa muamuka vizuri. Wewe mwenyewe pale juu utafurahia na nafikiri utanitafuta.
Lazima nipige shangwe.
Right. Yeah.
Sawa, tumalize na neno lako pengine kwa mashabiki wa Pamba.
Mashabiki wangu kile nitasema, nafikiri Pamba ni jiji kubwa na watu wanaopenda mpira, wadau wa mpira wengi, wengi sana Mwanza. Na wale wa Mwanza nafikiri ukija